Natokea mkoa wa Tanga, wilaya ya Korogwe.
Unatokea Tanga Korogwe.
Ndiyo. Kijiji cha Kwamndolwa.
Ndio.
Nimekuja kumwaibisha shetani.
Umekuja kumwaibisha shetani.
Ndiyo.
Tuambie highlight, ulikuwa na kesi gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na uzazi ndani ya miaka 5.
Miaka 5.
Ndiyo.
Ulikuwa upati mimba.
Ndiyo.
Uko kwenye ndoa lakini upati mimba.
Sipati.
Miaka 5.
Miaka 5. Lakini baada ya kuijua hii madhabahu mwaka jana mwezi wa 10, nikaja hapa nikahudhuria ibada kama kawaida.
Ndio.
Mwezi wa 12 ilikuwa kuna mkesha wa vuka na chako.
Ndio.
Namshukuru Mungu nimevuka na changu.
Umevuka na chako.
Ndiyo. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii amenitendea.
Mungu amekutendea.
Ndiyo, nimebeba mimba.
Tayari.
Ndiyo.
Inua mikono tumpe Yesu makofi. Watu wa Mungu tumpe makofi ya nguvu Yesu anayetenda. Dada, umefurahi. Umefurahi.
Nimefurahi sana.
Mwezi wa 12 wakati wa mkesha ulikesha.
Ndiyo. Ndiyo. Nilikesha, kulikuwa kuna kukanyaga mafuta, nikakanyaga mafuta.
Ndio.
Ilikuwa Jumapili tarehe 22 wiki inayofuata ilikuwa ni siku ya kula keki na
Ndio.
kukomboa siku yako ya kuzaliwa.
Ndio.
Nashukuru Mungu amenitendea.
Sasa hivi umepokea.
Nimepokea na mimba ya miezi 8 sasa.
Umefurahi.
Nimefurahi sana.
Pigie Yesu makofi. Highlight, Mungu akubariki sana.
Na ushuhuda wa pili.
Kuna watu au na ushuhuda pili. Tuambie.
Mume wangu alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni lakini hakuajiriwa ndani ya miaka 5 naye.
5 hajaajiriwa.
Ndiyo, ndiyo. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Ndio.
Mwaka huu mwezi wa 7 ameajiriwa.
Tayari.
Ndiyo.
Pigie Yesu makofi. Highlight, umefurahi.
Nimefurahi sana mume wangu kuajiriwa maana alikuwa ni dereva jina tu.
Alikuwa dereva jina, lakini baada ya upako,
Ndiyo. Ameajiriwa.
pigie tena Yesu makofi. Mungu akubariki sana. Amen.
Amen. Highlight Selemani from Tanga Korogwe. She's here glorifying God that she had a challenge of searching for a child for almost 5 years in her marriage, and it was with no avail, even after went to the hospital. But she came into this altar, and it was overnight crusade, and she thanked God. In that overnight crusade, she crossed over with her belongings, and behold, now as we are speaking, highlight, she's 8 months pregnant, and she's here glorifying God for that. And again, she said her husband was not employed, and so she connected herself here on behalf of the husband. And behold, now her husband has been employed, and today she's here glorifying for that. Glory be to Jesus.
Pigie Yesu makofi. Mungu akubariki sana Highlight. Amen, ubarikiwe sana.